Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tayari nimeshawasili jiji la Tanga kama mnavyoona hapa. Ni nembo kabisa maalum ambao ukiona tu unajua tayari tushaingia Tanga. Ungana na mimi Melda Mtema kupitia Global TV Online. Niko Tanga, kata ya Mwazange, nimekuja kumtembelea mwanamuziki mkongwe almaarufu tangia miaka ya 1965, Mzee Steven Hiza. Anatamba na mwimbo wake wa Tanzania ni nchi yetu ya furaha. Nafikiri kila mmoja anaofahamu ni mwimbo kwenye sherehe mbalimbali za serikali, watu wengi wanajifunza kuhusiana na huo mwimbo. Leo nimekuja kumtembelea mzee huyu ambaye kwa kweli Mungu amempa baraka kubwa mpaka leo yupo na bado anaimba. Hata tutaenda kuangalia maisha yake halisi, vitu vyake anafanya nini, je, amefaidika nini mpaka hivi sasa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Shikamoo mzee Hiza.
Marhaba mama, salama.
Salama, habari ya kwako?
Tunashukuru bwana, habari za safari?
Salama kabisa. Hongera sana mzee Hiza.
Ndiyo mama.
Na kuona bado unadunda, bado kijana, japokuwa nyimbo yako tumeisikia toka tukiwa watoto wadogo sana.
Ndio kweli kabisa, asanteni sana.
Kwa kuanzia, napenda kujua kwamba historia yako kwa ufupi kabisa.
Historia yangu tuseme, nimeanza kuimba toka mwaka 63 na vibendi vidogodogo vya mitaani mpaka kule Atomic Jazz ndio nilikoingilia kule. Wakanichukua wale waliponiona mimi huwa ni hodari wa kuimba, wakaniingiza kwenye bendi yao ya Atomic Jazz.
Okay.
Basi nikafanya mazoezi mpaka kwenye 68 tukaingia Radio Tanzania. Ndio tukaanza kurekodi wimbo Tanzania nchi ya furaha, leo nakupasulia, mida wangu na nyimbo nyingi tumerekodi pale.
Okay. Na nafikiri kabla ya kuingia Atomic Band ambapo watu wengi walikufahamu zaidi kupitia hapa, ni bendi gani ambazo ulizopitia?
Bendi iliyopitia kubwa sana marehemu Mbaraka Msee ndio nilikuwa naye kwenye 78. Ndio akaja nichukua hapa, nimekaa naye kama mwaka mmoja tu hivi.
Aha.
Tukaachana.
Akakuchukua hapa Tanga. Kwa hiyo hii Atomic ilikuwa hapa hapa Tanga.
Tanga. Ilikuwa hapa hapa Tanga Atomic.
Kwa hiyo ina maana ulidumu kwa miaka mingapi kwenye hiyo bendi yako?
Ya Atomic. Miaka toka 65 ile mpaka 69 ndio nikaacha.
Kwa hiyo ukaenda kwenye bendi nyingine ambazo ni zipi na zipi?
Bendi ni ya Mbaraka tu, Super Volcano.
Wewe toka unaanza bendi mpaka leo hii umefika umri huo, umeama bendi moja tu.
Ni bendi moja tu nilohama nayo. Ndio.
Na ni kwa nini? Kwa sababu sasa hivi ukija kuangalia wanamuziki wengi hasa wa dansi wa hizi bendi mbalimbali hawezi kukaa kwenye bendi zaidi ya miaka kadhaa. Hii labda wewe ni nini ambacho kimekufanya kuwa mkongwe lakini umekaa kwenye bendi, umeama bendi moja tu mpaka hivi leo?
Kusema kweli inatokea na mwenyewe tu mazingira yako. Maana wengi na mama shora mazingira, mtu hana pa kukaa, lakini mimi nashukuru hapa nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa, na ndio sikuweza kuzurura tena.
Sasa huu mwimbo wa Tanzania yetu ni nchi ya furaha ni nyimbo ambayo mpaka hivi leo inaimbwa kwenye hafla mbalimbali za serikali. Ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka kuamua kutunga huu mwimbo?
Kusema kweli wimbo kutunga ni zile siku zilikuwa za siasa, zile za mambo ya tano yani. Sasa tupate ile mambo ya tano yale, kaja CCM, na mimi nikapata wazo kwenye bendi yangu ya Atomic, ndio tukatunga wimbo Tanzania nchi ya furaha.
Wewe ukiwa wewe ndio kiongozi kabisa wa hiyo bendi.
Ya bendi mimi nilikuwa kama mwanachama, maana bendi tulikuwa ya wanachama tu.
Kwa hiyo mwimbaji hasa wa hiyo nyimbo ulikuwa ni wewe.
Mimi ndo mtungaji na nikaimba ule wimbo.
Kutokana na hii nyimbo yako ya Tanzania ni nchi yetu ya furaha, ni nyimbo ambayo tunasema kwamba inaimbwa kila siku mara kwa mara. Sasa kwa upande wako umefaidika na nini? Au labda kuna fungu lolote serikali linakupatia?
Kusema kweli bwana, wimbo toka niimbe, toka mwenyewe hapo kwa Nyerere, akaja Mwinyi, akaja Mkapa, hakuna mtu yote aliyeshirikiana na nyimbo. Ila Kikwete kidogo yeye kwenye mwaka 14, nashukuru yeye alipata nyimbo akatuita Ikulu, tukafaidika, tukasherehekea pale, basi ndio matokeo yake, lakini hamna fungu lolote nilopata mpaka leo. Ila sasa nashukuru kama mzee Magufuli akipata habari hizi akinikumbuka nitashukuru sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia wimbo japo unaimbwa, unapigwa kwenye studio mbalimbali, hakuna kitu chochote ambacho ulichofaidi nacho, kwa sababu nilichokuwa nachokiamini mimi leo nikija kwa mzee Steven Hiza nitakutana na bonge la jumba, nitakutana amepaki gari pale, nitakuta vitu vingi ambavyo watu wengi nahisi wanafikiria kama mimi.
Kusema kweli bwana, hii nyimbo na kweli yapigwa, lakini mwenyewe sifaidika na chochote. Mpaka leo bado natembea na baskeli tu. Ndio shida ya nyimbo yangu bwana. Sijui mzee wa sasa kama atanikumbuka, atanifaishisha na mimi. Kwanza nyumba langu bovu hili, nikilala mvua inavuja sana. Sasa ningeomba watu wanaosikiliza jamani wanisaidie kuwezeka hii nyumba yangu.
Na hapa mzee Hiza, una mke au una watoto au hapa unaishi na nani?
Hapa ninaishi na mke tu na watoto uliozaa, lakini wote wako kwa ume zao huko. Hapa na mimi na mke wangu tu basi.
Ambaye yuko wapi? Nitamani kumuona.
Sasa hivi yeye ashughulika na yeye, yuko kazini huko Amboni kwa Liemba huko.
Kwa hiyo naye mama anashughulika kazini, japokuwa na sijamuona, lakini nahisi umri wake ni mkubwa, au yeye naye ni dogodogo?
Amemchukulia yeye naye mkubwa tu.
Ni mke wako ambaye mmeanza naye toka mwanzo.
Tumekutana hivi katikati tu hapa kwenye maisha.
Kwa hiyo kumbe una dogodogo mzee Hiza. Kwa hiyo hao watoto wako sasa msaada wanaokupa, manake na maana umesema watu wameolewa, hauna mtoto wa kiume?
Wa kiume wapo, lakini wote nao wana shughuli zao. Lakini sasa hivi huwezi kumlazimisha mtoto wako kuleta kitu, na kumbe naye mwenyewe ana matatizo yake. Usimlazimishe wewe ukampiga laana bure.
Kweli.
Dunia sasa ni ngumu, naye kumbe na balaa zake huko kabisa bwana.
Wanamuziki ambao ulikuwa nao Atomic Band wapo mpaka leo ambao ndo mnaimba nao? Manake nasikia bado unafanya shughuli yako ya kuimba,
Kweli sasa hivi naimba, lakini wale wenzangu wote niliokuwa nao Mungu kawajalia akawapeleka mbele bwana. Ila nina mmoja tu anaitwa Zigi, huyo ndio naye, lakini naye anaumwa sasa hivi yuko kwenye bendi na muziki wengine tu.
ambayo ni wapya kabisa.
Ni wapya kabisa, zile nyimbo wanazipata ndio nao sasa hivi.
Sasa mara nyingi sisi tunavyoona hata sasa hivi unakuta kwenye kipindi cha kampeni wanamuziki ambao wanatakiwa kwenda pale mbele kutumbuiza jukwaani, wanaenda wanamuziki wenyewe wanaimba kama tunavyoona kizazi kipya kinavyofanya. Lakini mara nyingi wewe tunaona wanaweka sana CD zako au wanaweka flash, nyimbo yako inasikia na wewe hupo. Inawezekana pia walikuwa hawajui kama hupo, au ulishai kupata mwaliko wetu kwenda kuhudhuria kwenye hizi kampeni zinazoendelea na wewe kuimba kama wanavyofanya wanamuziki wengine?
Sasa nasikitika sana mimi kampeni zote hizi nyimbo kweli yapigwa, lakini ndio nafikiri labda nimekufa, sijachukuliwa wala sijalazimishwa, maskini ya Mungu bwana.
Okay. Sasa nafikiri kwa interview watu watajua jamani mzee Hiza yupo, kwa sababu wengine nahisi wanaamini kama labda haupo, labda ni nyimbo, kumbe wewe hupo. Unaweza ukawaambia nini kuhusiana na hili, kwa sababu najua bado kuna hafla mbalimbali zitaendelea.
Nashukuru bwana kwa redio hii yenu mnakuja nichukua hapa, watu wakiniona akitazama, mimi bado nipo na kazi naifanya hapa Tanga. Tuna uwanja wa Sabasaba ndio tunapiga densi pale. Kuna bendi moja inaitwa Revolution ndio tunatumia nayo hiyo bendi.
Na sasa naona umri wako ni mkubwa, nataka kwanza kujua una miaka mingapi?
Miaka karibuni 75
Una miaka 75. Sasa mzee Hiza miaka 75 unawezaje kwenda sasa? Maanake najua ukienda kwenye kutumbuiza kuna maana ni usiku, lazima utoke saa 7 saa 8, na umri wako ni mkubwa, hii inakuwaje?
hapa bwana. Nikitaka kwenda kwenye mziki naita bajaji na kuja nichukua mpaka kwenye saa 7 saa 8 na bajaji nanirudisha. Sasa ningeomba Mungu kama kuna wadau wanisikie wanipatie usafiri wa kwenda kazini kama hivi.
Na hapo unaposema unaenda kupiga unapata shilingi ngapi labda katika kila unapopiga pale na unarudi nyumbani?
Hapa na kweli mimi nakwenda kama kibarua tu, nikipiga nikimaliza napewa 10,000 yangu narudi nyumbani. Nashukuru bwana.
Ambapo hiyo 10,000 ina maana unapiga kwa wiki, ina maana unapiga mara ngapi?
Kwa wiki pale tunapiga siku 5.
Siku 5.
Kila siku nikipiga napewa 10,000 yangu, tena namshukuru mwenye baa ndio ananiajiri mimi.
Na naamini kabisa kati ya nyimbo ambazo ukipiga watu wanasimama ni Tanzania nchi yetu ya furaha, au sio?
Hiyo ndio njia kubwa kabisa, ikipigwa hiyo hakuna anokaa. Pigwa napata 5,000, 2,000, 3,000, nashukuru zinasaidia.
Na sasa na pia ninapokuangalia nahisi kama una shida ya macho. Hebu niambie nini tatizo nini?
Shida ya macho nayo sana. Macho yenyewe hili moja niliumia shule na hili jingine tena macho yenyewe yamekusha nguvu.
Hata kuona we hapa ni shida.
Sana kuina naona hiyo miujiza miujiza tu.
Sasa Tunataka pia uzungumzie, maanake sasa hivi pia kuna nyimbo nyingi wanaimba, kuna watu wanaimba. Wewe kama umepata nafasi ya kusikiliza nyimbo zinazoimba kwenye mabendi, kwenye vizazi vya sasa hivi, unaona kuna utofauti gani na zile nyimbo ambazo mlikuwa mkiimba ninyi kama wakongwe?
Tofauti ya nyimbo zetu za zamani zilikuwa zina maana. Natunga nyimbo ina maana maalum. Lakini nyimbo zetu za sasa wenzetu wao wanajipigia tu wanavyotaka wao. Nyimbo zetu zilikuwa zina maana nzuri kabisa. Kama Tanzania Furaha, Zaina, Leo Nakupasulia, Tanzania Moto Moto, zote zilikuwa zina maana yake. So za wenzetu hivi sasa hivi wewe wajimba wenyewe wenyewe.
Na labda umeshapata nafasi ya kusikiliza nyimbo yoyote ya mwanamuziki wa kizazi kipya, na unampenda nani katika nyimbo ambazo umepata bahati ya kuzisikiliza?
Kusema kweli bwana, kwanza mimi sina wakati wa kusikiliza nyimbo zao hizi. Sina wakati kabisa. Hata mtu akipita akaniambia usiji ndo Diamond nini wala sijui. Kabisa bwana. Ndio shida yangu mimi.
Kwa nini? Labda utoe sababu sama kubwa sama utaki kumfahamu Diamond.
Sasa Diamond kama vile kama nyimbo yangu anasikia, kusema kweli nyimbo anasikia yeye hanijui. Labda bahati kama hivi akiniona kwenye mitambo yenu hiyo, labda nisaidie. Simuombei mabaya.
Kwa hiyo unataka kumwambia nini Diamond? Kwa sababu kweli najua Diamond anapenda sana kusaidia watu, hasa kwenye wanamuziki, watu ambao kweli anaamini kabisa wana mchango. Wewe unamwambia nini Diamond?
Diamond mwana kama ananisikia ningemuomba anisaidie bwana. Mimi kwanza ni usafiri wa kwenda kazini kwanza, alafu na yeye kama nyumba yangu ndio hivyo, kama mwenzangu mwenye uwezo anisaidie. Bwana.
Uliniambia kwamba una watoto na hawaishi hapa, lakini hakuna hata mtoto mmoja ambaye amefuata nyayo zako.
Kusema kweli bwana, hakuna hata mmoja leo bahatika kufuata njia zangu. Maana watoto wenyewe ni wa kike wawili, wa kiume wawili. Na kila mmoja kwa sehemu yake. Sina hapa, niko peke yangu tu.
Sasa nyimbo yako sasa hivi sio kwamba yani ukienda kwenye kumbi za starehe mbalimbali ambazo wanamuziki hao wanarudia hizi nyimbo za zamani, hakuna hata sehemu ambapo utaweza kukuta hiyo nyimbo ya Tanzania nchi yetu ya furaha isipigwe. Sasa katika hilo kuna fungu lolote ambalo wanakukumbuka kupitia yale marudio ya nyimbo zako?
Kusema kweli bwana, hakuna hata mmoja anaonikumbuka taraa nyimbo wavipiga kwenye mauli yao, taraa tumpelekeni babu chochote ile, hamna kabisa bwana.
Kama una watoto, je, wamefanya utaratibu gani kuweza kuweka zile hakimiliki za kwako kupitia huo wimbo wako?
Kusema kweli kwanza sijui kama hiyo nyimbo kuna kupigwa kuna malipo, ndio hata mwenyewe sijui. Alafu mtoto mwenyewe ana pengine anatakaye kumsaidia ni msichana mmoja, ni mwalimu yuko huko Dar es Salaam. Huyo ndio nategemea mpaka nyumbani hapa na nini, ndio yeye ananishughulikia.
Kwa hiyo mpaka leo hauna ile hakimiliki ya nyimbo yako hiyo,
Sina bwana, sina kabisa
na hujui jinsi gani ya Sasa kuna maanake sasa hivi kuna BASATA, kuna COSOTA, kuna sehemu mbalimbali ambazo zinaweza zikakupa hizo haki.
kuipata.
Unawaeleza nini ili waanze kufanya mchakato wa kuweza kukupa haki za wimbo wako huo?
Sasa hata mwenyewe sijui hizo hati zapatikana wapi. Mimi niko Tanga pamoja kwa moja sijui hizo kuna BASATA, sijui kuna Chamudenga, sijui.
Ukiongea nao tu yani, kwa sababu hii ni Global TV inaonekana sehemu zote, kwa hiyo unaweza ukazungumza na kilio chako kikasikika moja kwa moja.
Nashukuru kama hii TV hii kama inanisikia, au Dar es Salaam wanahusika na hizo hati miliki, wanisaidie, wanipatie hati miliki na mimi niwe na hati miliki yangu ya nyimbo.
Na sikia sasa hivi mzee King Kiki naye anaumwa, ni mgonjwa, na ukiangalia naye ni mmoja wa wakongwe walioimba nyimbo ambazo zilipendwa. Wewe kama mzee na wewe wa zamani, ni unamwambia nini mzee King Kiki, maneno yote ambayo yanaweza akampa faraja tena na kuweza kumuinua pale alipolala?
Tabu yenyewe mzee Kiki sijakutana naye. Ila ile si kitu kitambaa cheupe si ile naifahamu basi, kama mwenzangu naye kwa mwenzangu anaumwa, mimi namwombea Mungu amjalie naye mwenzangu asimame kama mimi.
Lakini nyimbo yake unaifahamu? Haya, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia mzee Hiza anazungumza, anaelezea tabu anazopata, japokuwa nyimbo yake imekuwa maarufu kila unapokatiza, lakini maisha yake bado ana maisha duni sana. Anafikiria kupata kipato chake cha kila siku kupitia kuimba kwenye bendi, lakini ukiangalia hali yake ni mtu mzima sasa, anahitaji kutulia, anahitaji sasa hivi aletewe kama mzee. Na mzee Hiza, sasa Magufuli na sasa hivi ni rais wetu Magufuli ni mtu ambaye mwenye huruma, anasikiliza kilio cha watu wote na hasa watu ambao wameiletea heshima nchi yetu. Naomba umwambie neno ambalo naamini Magufuli atalipokea moja kwa moja na kulifanyia kazi.
Nitashukuru bwana kama Magufuli unanisikia. Mimi shida yangu nipate msaada tu, hasa usafiri. Kipata usafiri wa kwenda kule kiwanjani kwangu nitashukuru, alafu na nyumba yangu nayo irekebishwe. Shafanywa hivyo na bado uhai upo, nitashukuru sana. Magufuli anisaidie jamani.
Naomba basi utupe kionjo kidogo cha nyimbo yako hiyo kidogo ya Tanzania, alafu utatupa kidogo na nyimbo nyingine ambayo nzuri.
Hiyo nchi ya kusifiwa pote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, na yeye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Sitamani kitu kisichokuwa chako, tajipatia hasara, poteza maisha yako. Nilipata tabu bila kufikiria, mengine sisemi, ni siri yangu. Hilo ni fundisho lililonifikia, kama unabisha, hebu nawe jaribu kutamani vya watu.
Kutokana na nyimbo za zamani zilikuwa na mashairi mazuri ambapo ukisikiliza hata leo yana mafunzo fulani. Waga, yani ilikuwa haiko nyimbo unasikiliza isiwe na mafunzo. Lazima kuna kisa aidha cha kweli cha kufundisha. Sasa kwa sasa hivi anaweza kaja wanamuziki wa muziki wa kisasa wakataka uwatungie mashairi, uko tayari?
Niko tayari kabisa, mwanamuziki wote wa kisasa akitaka mashairi yangu nipo nitampa mimi kabisa bwana.
Na hivi karibuni kuna mashairi yote umetunga labda?
Yako mashairi, iko nyimbo kama tatu vimetunga. Iko Chama cha Kimapinduzi, Si Kosa Langu, na nyingine Tite Kwelumba, hiyo imeimba Kibondei.
Hiyo Chama cha Mapinduzi labda faida, maanake sinajua kwa sababu sasa hivi una kazi, upo tu unategemea hicho unachokiimba ndo upate riziki. Sasa ulivyotunga labda una chochote ambacho umeingiza?
Hamna lolote nilichoingiza bwana, nimeimba tu kama kawaida yangu tu ya kuimba.
Kwa alikufuata tu karekodi basi. Na haukuweza kufuatilia labda jamani na rekodi hiki malipo nini, hakuna?
Kuna chofuatilia bwana. Kwa hapa Tanga tu wavivu sana kuwafuatilia, labda ulipwe nini, ndio tabu yetu hapa. Kama juzi imechukuliwa kwenda Dodoma, imechukuliwa tu hivyo hivyo tukaenda pia kwenye holi, hata sikumbuki kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwenda kule nashukuru nauli ya kurudi na kwenda ndio hivyo imesaidiwa. Lakini hakuna nauli ya kwenda na kurudi na ugali kidogo, nashukuru nimepata na chai kidogo.
Kwa hiyo ulipewa tu nauli. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba ni lazima tutafika sehemu ambayo anapiga Mzee Hiza. Nafikiri wenyewe mnamuona jukwaani, bado ana nguvu, bado anacheza, bado anafurahi. Kwa hiyo hapa tunaendelea kuburudika, tunaendelea kumsupport mzee wetu Hiza. Wewe kama Mtanzania nafikiri unamuona, wote mnakaribishwa kuja kumtembelea, kuja kumuona, kwa sababu ameweza kuifanya Tanzania ikajulikana, nchi jirani Kenya, Uganda, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tupo pamoja naye tunaburudika kwenye mziki.
Wote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndio nchi ya bora. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndio nchi ya bora. Tanzania yetu ndio nchi ya bora. Tanzania yetu ndio nchi ya bora. Global TV oye!
Oh yeah.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naamini kabisa nimekupa vitu vizuri na umeweza kujua historia nzuri sana ya mzee Steven Hiza. Bwana Tanga wanasema kwamba waja leo waondoka leo, lakini kuhakikishie kwamba mimi siondoki leo. Kazi yangu bado nitapita Amboni, nitapita sehemu mbalimbali ambazo wewe mpenzi mtazamaji utapenda kujua kuhusiana na Tanga. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema. Twende zetu tukatembee Amboni.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.